Ianze.
Atia,
Mpaka sasa kuna mtu anauliza enyewe nimesurvive aje? Eh?
wacha nikwambie kitu.
Kwa survive korie? Tumesurvive aje?
Wacha nikwambie kitu. Na itabidi uniruhusu nitumie mfano hai. Nimekuwa the one Watamu Bay in Watamu hii weekend. Atea, hoteli zote ambazo ziko ufuoni mwa bahari zimefungwa. Hakuna watu kwa sababu hakuna wateja. Atea pale the one Watamu Bay, it is a beautiful place, lakini hakuna wateja. Atea tulikuwa watu wawili pekee. Yaani mimi nimechukua chumba kimoja, kuna client mwingine amechukua kichumba kimoja. Na hizi ni hoteli kubwa ambazo maintenance is very expensive. Ukiangalia stima peke yake, maanake hamwezi mkazimia watu stima, lazima the whole compound kuwe na stima.
Hata ukiwa wawili.
Hata tukiwa wawili.
Hata kama hakuna mtu.
Atea niliangalia nikahuzunika. Niliangalia nikahuzunika, nikasema kuna watu ambao maisha yamewakulia magumu. Yule mhudumu nilikuwa nikiongea naye akaniambia watu wote walifutwa. Akaniambia waiters walifutwa, waliokuwa wakifanya cleaning kwa hizo rooms walifutwa, mpaka mtu wa kuosha pool alifutwa, kwa beach kukafungwa, hakuna biashara.
We are conquerors, tutashinda. By the way, in the name of the Lord. Kama bado uko hai, Mungu amekupa pumzi, amekupa afya, you are better off.
Amen.
Saa zingine ndio utakosa chakula, lakini una afya tu. Ukienda kwa hizi ward uone watu Kenya wanapitia na corona, Melody.
Ah, utaumia, ni uchungu.
Well, it's good to be, yani tu kuwa tu wewe ni mzima.
Shukuru.
Unaweza ng'ang'ana ng'ang'ana hapa kule hapa kule, ukauma ukanywa maji basi ukakuwa uko sawa.
Watu yule kaka anaitwa Karisa.
Anyway.
Karisa akanisimamisha. Karisa akasema, Melody, nimefurahi sana kukuona, lakini naomba ukienda barazani sasa, ukirudi Nairobi ukiwa na Atea, mnisaidie hili kwa barazani, manake mimi nimechoka. Nikamuuliza Karisa, umechoka kwa lipi? Akaniambia, Melody, hapa mtu hapa hapa unapoona hapa, na mke wangu ana mkahawa wake sehemu. Sasa wakati mwingine nikitokea shughuli zangu huwa ninapita pale kwenye huo mkahawa kwenda kula, si kila siku, lakini wakati mwingine baada ya shughuli zangu nikipata nafasi huwa ninaenda kwenye huo mkahawa kula. Akaniambia, Melody, imagine huwa ninalazimishwa kulipia bill.
Ah?
Akasema ni anasema hoteli ni ya mke wake
Hoteli ya mke wake. Mkewe ukikula lipa.
pale Mtwapa.
Ah?
Anasema nikienda kula basi Melody, huwa nimeshalazimishwa kulipa bill, naambiwa lazima nilipe bill sawa na wateja wengine. Imekuwa ni ugomvi ndani ya nyumba. Tukirudi kwa nyumba namuuliza mke wangu mbona vile, anasema biashara na kazi, anasema biashara na ndoa ni vitu viwili tofauti.
Biashara na ndoa tofauti.
Biashara pale itaanguka. Kwa hiyo mimi sawa na wateja wengine, ili mradi nimepita pita katika pite zangu, nikifika hapo nikule, lazima nilipe. Anauliza Melody na Atea, barazani mnisaidie kujua ni halali, ni vizuri kweli?
We? Ah ah. Sina ushauri. Yaani mkeo anakuambia ukikula ulipe.
Huwa Karisa huwa analipa
Saa hizo Karisa umetoka kutafuta pia. Mkifika nyumbani wewe unachangia.
obvious.
Eh? Melody, msibonge mbaya. Wacha tusikie kwanza.
I think hata me that is too much, eh?
Hash.
Chakula for food, eh? For food.
Na hata kwani mmeo anakula ngapi?
That's the point. Unajua bas.
Ingekuwa kwamba yeye huja na marafiki zake ningeelewa, lakini yeye peke yake tu. Ati wife nilipe kwa hoteli yako, ati nimekaa mpale ni aje niko na hali daily.
Hata mi naona hapo kama mara moja moja alisema wakati amepita pita alafu ajipata amepita hapo. Kwa hiyo hata mi nafikiria ule mke wako kidogo hapo hakufanyii vizuri. Ingekuwa biashara ya magari, utasema leo unataka kuchukua gari, kesho uchukue gari, kesho kutwa uchukue gari, hiyo tutakataa. Lakini chakula, because I want to believe wahudumu pale ndani si wanakula. Wahudumu wanaofanya kazi mle ndani hotelini najua wanakula, hawalipii chochote. Wakati mwingine unaweza ona mtu amepita ako na njaa, aombe chakula sahani moja, unampakulia, unamsaidia.
Hai.
Kwani mume wako anakula chakula kiasi gani?
Hai. Ene, wacha kwanza tusikie maoni ya watu.
Pole, si vizuri.
Hash.